Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo hii tena tuko mbele yenu katika kukumbushana na tuna mwendelezo wa mada yetu ya wanawake wema. Wiki iliyopita tulimzungumzia Ummu Ammara au Nusaiba. Leo hii tutamzungumzia mwanamke mwingine ambaye na yeye alifanya mazuri mazito ambaye anajenga imani zetu. Huyu ni Mashiata binti Firauni, ni msusi katika nyumba ya Firauni. Yaani alikuwa kazi yake kuwasuka watoto wa Firauni. Mwanamke huyu Mraata Saliha alikuwa ni mwanamke mwema sana sana. Kanat yaishu hiya wa zawjaha fi dhilli maliki Firaun, alikuwa anaishi yeye na mume wake katika kivuli cha nyumba ya mfalme, au alikuwa anaishi katika kasri la Firauni pamoja na mume wake. Wazaujaha muqarraba min Firauni, na mume wake alikuwa karibu sana na Firauni. Yaani mwanamke huyu yeye na mume wake waliajiriwa katika nyumba ya Firauni. Mwanamume alikuwa na kazi za kushughulika pale, kazi ndogo ndogo, rabu za bustani na kazi nyingine mbalimbali. Na mwanamke ikawa kazi yake yeye ni kuwashughulikia mabinti wa Firauni pamoja na kuwasuka na mambo mengine. Wa hiya hadimati murabiatu libanati Firauni, alikuwa anawalea watoto wa kike wa Firauni pamoja na kuwasuka na mambo mengine. Lakini katika nyumba hile watu hawa wawili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwajaza imani. Yaani yeye na mume wake wako tofauti na mambo ya Firauni. Famanna Allahu alaihima bil iman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwamiminia imani wawili hawa, yani yeye na mume wake wakawa na imani kubwa na hawamwamini Firauni kama ni Mungu, bali walikuwa wanaendesha ibada zao kimya kimya na walikuwa na tauhidi ya hali ya juu. Lakini haikupita muda mrefu Firauni akaligundua hilo kwamba huyu mwanamme, alianza kumgundua mwanamme kwamba huyu mwanamme hayuko pamoja na yeye. Pale pale hakumchelewesha akamuua. Baada ya kufa yule binti akabakia pale na watoto wake. Alikuwa amejaliwa kuzaa watoto watano pamoja na yule mume wake. Lakini baada ya kufa mume wake, falam yatruku falam tazal zawjaha ta'mal fi baiti Firaun, pamoja na kufa mume wake hakuacha kuendelea kufanya kazi ndani ya nyumba ya Firauni. Aliendelea kufanya kazi zake za huduma ili kuwatunza watoto wake watano, ambao kwa sasa watoto hao wameshakuwa ni mayatima na hana sehemu ambao ataweza kwenda kujikimu. Akaenda na kazi zake, lakini imani yake bado imethibiti, imani yake bado ni nzuri, bado anamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila akimwona Firauni na anapotangaza Mungu akawa anashangaa. Mungu gani? Mara ameingia chooni, mara amelala, mara amekula. Kwa hiyo yale yalimsababisha yule dada azidi kupanda imani na kumwona Firauni kwamba yeye sio Mungu, bali ni tajiri kama matajiri wengine na ni mtu mbabe tu. Akaendelea na mambo yake. Siku miongoni mwa masiku akawa anamsuka mtoto wa Firauni. Akati anamsuka, ishtamadha min yadiha, ikadondoka lile shanuo. Faqalat bismillah, yule dada akasema bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu. Faqalat binti Firaun, mtoto wa Firaun akamuuliza, Allahu abi, unakusudia huyo Allah ni baba yangu? Faqalat, akasema yule dada kumwambia mtoto wa Firauni. Faqalat li binti Firauni, akamwambia mtoto wa Firauni, la au kala, si hivyo kabisa.
Bali Allahu rabbi wa rabbuka, bali nilimkusudia mimi ni Allah ambaye ni Mola wangu mimi na ni Mola wako wewe. Wa rabbu abika, na ni Mola wa baba yako vile vile. Fataajabat, yule binti alistaajabu sana kuona kumbe huyu dada hamwamini baba yangu kama ndio Mungu, yeye ana Mungu mwingine. Basi alistaajabu an ya'buda ghaira abiha, kwamba yule kwa nini anaabudu asimwabudu baba yake, anaabudu kitu kingine. Thumma akhbara abaha bidhalika, pale pale akaenda akampa habari baba yake kutokana na matukio aliyoyaona mbele ya macho yake. Baba yake naye akashangazwa, faajaba, akashangaa, an yuwajida fi qasrihi, kwamba katika nyumba yake, ndani ya nyumba yake anapatikana mtu ambaye yaabudu ghairuhu, anayabudu asiyekuwa Allah. Fadaa biha, akaitwa yule dada. Waqala laha, Firauni akamwambia yule dada, man rabbuka, nani mola wako? Qalat, yule dada akasema, rabbi wa rabbuka, mola wangu mimi na mola wako wewe, Allah, ni Allah peke yake. Firauni akazidi kupatwa na hasira. Alipozidi kupatwa na hasira, fa amaraha, akamwamrisha yule binti birujui an diniha, arejee ndani ya mila yake ya kumwabudu Firauni. Fahasbaha, akakataa yule binti, alikataa kabisa kabisa kurejea katika mila ile potofu. Yaani Firauni alikuwa anashangaa, ndani ya nyumba yangu mtu ambaye namlisha, namfanyia kila kitu, halafu leo anaabudu kingine asiyekuwa mimi, yaani amepata Mungu mwingine. Akamtahadharisha, akamwambia, wewe binti, nakuomba urejee katika mila yako, achana na kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja. Yule binti akakataa. Baada ya kukataa, fadarabaha, alipigwa sana yule dada. Falam tarji'u an diniha, lakini hakurejea katika mila ya upotofu. Alipigwa, alifungiwa katika chumba cha peke yake, akateswa. Lakini mateso yale akasema, wal akhiratu khairun wa abqa, akhira ni bora na yenye kubakia. Hakurejea nyuma katika jambo lake lile. Akapata mateso makali. Baada ya yale mateso akabakia na msimamo wake ule ule. Basi Firauni akaona hii adhabu aliyompa ni ndogo. Fa amaraha Firaun, Firauni akachukua hatua nyingine katika adhabu. Mara hii ikaja ni adhabu kali zaidi, na ndio mila za makafiri wengi. Yani ukikataa kuwafuata wao, wanatafuta namna ya kukulazimisha, ikiwa ni pamoja na kukuadhibu, kukufunga na chochote kile, hata kukutoa roho yako wako tayari. Yule dada akabaki katika istiqama ya kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja peke yake, na wala hakutetereka na zile adhabu alizopewa za vipigo na vinginevyo. Akadumu katika istiqama. Firauni baada ya kuona msimamo wa yule mama, fa amara Firauni, Firauni akaamrisha jambo jingine. Sasa akawaita askari wake, akawaambia watengeneze sufuria kubwa hapo nje, zikachochewa kuni nyingi sana. Zile kuni zilivyochochewa ikajazwa zile sufuria mafuta mamoto kweli kweli. Halafu akaletwa yule mwanamke, akaonyeshwa mahala ambapo sasa patamuhusu zaidi. Anasema falamma ra'at al'adhaba, baada ya kuona ile adhabu ya pili inayofuata, aiqanat annaha hiya nafsi wahida, akazidisha yaqini na kusema kwamba hii nafsi yangu mimi ni moja tu. Takhruju wa alqa Allahu ta'ala, itatoka na baada hapo nitaenda kutana na Mola wangu mtukufu. Lakini yeye yule mama alizania kwamba atauawa yeye peke yake, kwa hiyo nafsi yake ikawa imeridhika kupata adhabu hiyo ya kifo, auawe. Lakini alikuwa na yakini kwamba akitoka pale na kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema kabisa, ya nafsi wahida, hii nafsi ni moja.
Takhruju, itatoka. Basi ikitoka, watalqa Allahu taala, takutana na Mola wangu mtukufu. Baada ya Firauni kumuona dalili zake kwamba hajaonyesha kwamba hilo jambo limemtinga sana, fa'lam Firaun, akajua Firauni an ahaba nnasi ilaiha, kwamba watu wengi wanapenda sana auladaha, watoto wao. Basi akaona sasa hii adhabu aiongeze kwa kwenda kuwachukua watoto wale wa yule dada, sababu kipindi hicho analetwa yeye pale katika yale mafuta, watoto walikuwa wako ndani wote watano na hawajui chochote kinachoendelea. Kwa mama akameridhika kwamba yeye akishauawa watoto wake watabakia, yeye akiondoka haina neno, lakini mradi akakutana na Mola wake alikuwa yuko salama usalimini. Ghafla inaonekana wanaletwa watoto wake wote watano mbele ya macho yake. Fa ahdara al-atfali al-khamsa, wakaleta watoto wake wote watano. Faduru ayunahu, mbele ya macho yake. Pale mama ikampata fadhaa kwa sasa na watoto wake wanaingizwa katika jambo ambalo maskini wala hawalijui na wala hawahusiki nalo. Maana adhabu hii ilikuwa inamhusu huyo ambaye yeye amepinga kumfuata Firauni. Firauni kazi yake kubwa ilikuwa ni kuua, jambo la kuua kwake ilikuwa jambo dogo sana. Kuna kipindi cha nyuma alipewa habari na makuhani wake kwamba kutazaliwa watoto katika nchi hii. Hao huyo mtoto miongoni mwao atakujazaliwa kiume, atakutoa katika ufalme wake, alafu yeye ndiye atakayetawala katika nchi ya Misri. Baada ya kupata habari hizo kwa makuhani, ikawa kila mtoto anayezaliwa kiume anauawa. Yaani mtu akiwa ni mjamzito anachungwa chungwa, anasogelewa sogelewa, akijifungua tu anauliza mtoto gani, ikiwa kiume, ima anaambia shimo liwapo tumeshakuwekea mfunikie, au anamchukua yeye mwenyewe na askari wake wanamchinja. Kwa hiyo kazi ya kuua kwake yeye ilikuwa ni kazi ndogo sana, ili mradi utawala wake uweze kuimarika. Kwa hiyo kutoa roho za watu wale kwa sio shida kwake. Kwa Firauni jambo la kuua kwake lilikuwa jambo jepesi. Na yule mama alikuwa anajua kabisa kwamba Firauni ni mtu katili sana, aliyetakabar. Alitakabar mpaka akasema ana rabbukumul a'la, mimi ndio Mola wenu mtukufu. Yaani kama wewe Musa, Harun, muna Mungu sawa, lakini mimi ndio takuwa ndio mkubwa zaidi. Kwa kiburi chake kile ilikuwa ametakabari kuliko hata unavyomuona Ibilisi. Mpaka Ibilisi alishangaa, sema kweli mimi nimefanya maasi, lakini sijawahi kujiita mimi ni Mungu. Wewe Firauni mpaka unajiita Mungu. Kwa mama huyu msusi alikuwa anajua ukatili wa Firauni, lakini alishaamua kwamba mimi popote itakaponifanya, ili mradi nitarejea kwa Mola wangu, hali ya kuwa Mola wangu amenisamehe, ameniridhia, akawa amenikubali. Lakini sasa kuja kuona na watoto wameletwa pale, nafsi kidogo ikapata maumivu makali na moyo ukaanza kumuuma sana. Kuna watoto wake watano ambao maskini hawana makosa, hawajui chochote, wasogezwa kale karibu yake, akajua kwa vyovyote kwa alivyokuwa Firauni na watoto hawatobakia. Akazidi kumwomba Mwenyezi Mungu amzidishie istikama ndani ya nafsi yake. Baada ya muda mfupi tu wale watoto kuletwa, wakakimbia wote, wakamkimbilia mama yao, wakamkumbatia hali ya kuwa analia, maana waliona sura mama yao ina huzuni. Pale pale na wenyewe wakaanza kulia, wanamlilia mama yao na mama naye analia. Yaani Firauni alipoangalia ile picha akaona sasa huyu nimeshampatia, kwa sababu tayari atakuwa na hofu juu ya watoto wake. Falamma raahum, baada ya kuona ile jambo Firauni akawa amelifurahia sana kwamba sasa mwanamke huyu nitakuwa nimemtia adabu iliyokuwa sawa sawa. Watoto yabquna wanalia na mama akawa analia. Fa akhadhati asgharahum, yule mama akamchukua mtoto wake ambaye ni mdogo sana, alikuwa kama ni miezi 4 au 5, wadhammat ila sadriha, akamweka juu ya kifua chake. Wale wanne wamemshikilia kwenye nguo huku, yule mdogo akamshika akamweka juu ya kifua chake, anamhurumia mtoto yule takriban na miezi 4 au 5, ni mdogo sana. Basi baada ya muda mfupi Firauni akaamrisha wale askari wamshike mtoto wa kwanza ambaye ni mkubwa kidogo, atumbukizwe katika yale mafuta. Pale pale mtoto yule akachukuliwa Anajivuta, anakataa, lakini askari ni wengi, wakamshika wakamtumbukiza katika sufuria la mafuta ya moto. Mama yule anatoa mkono wa kumwaga mwanawe kuonyesha ishara kwamba wewe ndio unakwenda, lakini hatuna jinsi, yeye sana mabavu, yeye ana utawala, ana nguvu, mwache afanye, lakini kwa siku tutakutana na Mola wetu. Mtoto yule akawa anajitetea, anarusha mikono, wa muda mfupi tu inaonekana mifupa imepanda juu ya sufuria, tayari imeshachana na nyama, maumivu ni makali, mama anafumba macho, anaziba macho yake hivi, lakini ndani ya nafsi yake anazidi kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe istiqama, ampe subira, ampe uvumilivu. Mtoto yule muda si mrefu kawa tayari ameshaaga dunia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hizo ndo hila za makafiri mara nyingi, au za watu madhalim. Kazi yao kubwa ni dhulma, watakulazimisha jambo ambalo litaenda kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na utakapokuwa umekataa au kapinga amri yao, basi wanachofanya wao ni kukutesa, ni kukuua na kadhalika. Mama yule tayari mwanawe wa kwanza akawa tayari ameshauawa katika mikono ya Firauni mbele ya macho yake, tena kifo kibaya, hana kosa isipokuwa an yaqula rabbi Allah, jambo lake la kusema Mwenyezi Mungu ni mmoja ndilo lilosababisha mtoto wake wa kwanza aweze kuuawa. Ndugu zangu watazamaji An-Nur Online TV, mpaka hapa tutakuwa tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha leo. Insha Allah juma lijalo tutaendelea na mama huyu huyu katika juma lijalo insha Allah biidhnillahi taala. Wa ila huna, assalamu alaikum wal afwa minkum.